Karibu sana katika taarifa mbalimbali katika mchanganuo na maelekezo ya taarifa ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa sasa hivi, lakini pia kwa wakati ambao upo, kwa maana kwamba zile ambazo tayari tumeshakwisha kukuandalia. Na ninao taarifa inayohusu Cleotus Chota Chama ambako kiungo anayekipiga ndani ya Simba msimu huu mwaka 2019 na 20 ni kama amebadili gia angani kwenye mchango wa maasisti zake za mabao ya kufunga, tofauti na msimu uliopita ambako alifunga mabao mengi tofauti na kipindi hichi shughuli ikiwa kidogo imekuwa tofauti, ambako msimu uliopita Chama alifunga mabao 7, jambo hilo ambalo amelipindua na kuhamishia kwenye kutengeneza nafasi za mabao. Nazungumzia asisti ambazo msimu huu ametoa 7 na kupachika mabao mawili pekee, na ni kama amefanya kinyume chake. Sasa msimu uliopita alikuwa ni mabao, lakini kwa sasa hivi amehamia kwenye assist, yani kuwatengenezea watu wengine, na ndiye anayeongoza ama ndio kinara wa pasi za mwisho za mabao, Simba ikiwa nafasi ya kwanza mara baada ya kucheza michezo 28 na pointi zake 71 kibindoni, ina mabao 63. Amehusika kwenye jumla ya mabao 9 akiwa ametumia dakika 1745 kwenye mechi 23. Ana wastani wa kutengeneza pasi moja ya bao kila mara baada ya dakika 249. Ana nafasi ya kupindua tena meza kibabe kwa kufunga mabao 5 ili kuvunja rekodi ya mabao 7 aliyofunga msimu uliopita kwenye mechi zilizobaki, iwapo msimu utaendelea hivi karibuni kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipendekeza, huenda ikawa hivyo kadiri ambavyo mambo yatakwenda. Na hili ni moja kati ya tamko ambalo wanasoka wengi wanalisubiri kwa hamu kuona namna ya utekelezaji, nini na nini ambacho kitafanyika. Na unaweza pia ukazungumza mengi kumuhusu Chama, lakini ni miongoni mwa wachezaji unyumbulifu wenye uwezo mkubwa. Tazama kwenye michezo kadhaa ikiwemo kwenye msimu uliopita hatua za robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hatua za awali alichokifanya, nguvu ambayo binafsi aliitumia kuweza kufanikisha kile ambacho alikifanya. Bado mawazo yangu nawazia zile 5-0 pale Kongo, kisha sana kumbuka miguu ya Kazadi Kasengu, Ngoda Muzinga, Jean Makusu na Ujuvi Fabrice Ngoma. Bado naikumbuka Vita ilicheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, hapo nikazidi kuishiwa nguvu. Wakati nipo zangu jukwaa la mkutano, nimetulia kupitia kikosi cha Simba kilichomkosa Jonas Gerard Mkude. Aussems alikuja na mfumo wa 4-3-3, James Kotei the Pitbull na Mzamiru Yassin box to box midfielder wakianza kiungo wa Vita, wana Captain Nelson Munganga na Wangu Mbambu. Nikizidi kupagawa zaidi, bibi moja pembeni mwenyeji wa Tabora huko Mboka Manyema aliniambia hii ni mechi kubwa, lakini Simba tumeshawahi kufanya makubwa zaidi. Sisi tulishinda kule Ivory Coast, sisi tulimvua ubingwa Zamalek, sisi tulimwangusha Al Ahly hapa Taifa. Amini hii Simba hapa kutokana na anatoka salama, alinipa moyo tu. Mechi imeanza kwa kasi sana, dakika 13 Kazadi Kasengo anaingia wavuni, lakini ajabu hakuna shabiki wa Simba aliyetulia. Bado watu wanayaona maajabu ya mwaka 1995 na mwaka 2003. Bado watu wanayaona maajabu ya Aussems kama yale ya West Gwavihaya. Dakika ya 36 beki wa kushoto Mohamed Hussein kwenye box uwamo, dakika ile ikawa 1-1. Ilizidi kuamsha mashabiki. Wakati huo namtazama yule bibi kutokea Mboka Manyema, alirudi tena kuniambia yule Zimbwe ni kama Mohamed Kajole Machela aliwahi kupita Simba, wanafanana sana. Nilianza kuingiwa na imani. Wakati huo mashabiki wa Simba wameamsha mzuka jukwani hatari. Kipindi cha pili kimeanza, ilimlazimu Aussems awe na akili nyingi. Alimtoa Emmanuel Elioko na kumpa nafasi Haruna Kizima na Fadhili Nyonzi wa Vita ya wajibu. Walijibu kwa kuwaleta Duka Bomolokolo na Sara Monzoki, Jeremia Mulembe. Mpira ulianza kupigwa mwingi huku watu wakitazama matokeo ya Al Ahly dhidi ya J Soul. Bibi yule alinigeukia tena akaniambia maajabu ya Simba, inahitajika sub kama ya George Kulwaga best Tunahitaji winga kama yule 1979 marudio ya Zambia, wale Mufulira Wenders waliotaka bao mbili kwenye ile comeback. Kocha alituletea winga ndani, nilimuelewa tena wakati mpira linapigwa jingi bado 1-1, mpira unafika dakika 70, macho yameniiva. Mimi nimuulize tena bibi, itaendelea ama ikoje? Lazima ungeweza kuhoji hata kama ungekuwa ni wewe kuweza kufahamu kile ambacho bibi alikuwa anakieleza. Lakini dakika zikianza kucheza kwenye dakika 70 huko Cairo, National Al Ahly anaongoza 1-0 dhidi ya J Sour, bao alilojifunga dakika 30 tu ya mchezo Fatel Taha, huku mechi ya Simba ilikuwa lazima ashinde ili apite, sare ingembeba AS Vita. Dakika 78 anaingia Hassan Dilunga kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Tena dakika 85 anatoka James anaingia Rashidi Juma. Niliwaza sana Simba hii ya sasa bila kiungo mkabaji, mbinu pekee ya kumiliki mpira ni kushambulia ili wasishambuliwe. Wakati majukwaa yanaendelea kuamsha mizuka, nilitupa macho uwanjani Mohamed Hussein na Zana Coulibaly wakawa wing backs kabisa, kisha nikamwona Haruna na Chama kama perfect 8 ama double 8 wakifanya kazi ya kuwarudisha Vita nyuma. Ghafla nilitaka kujua Dilunga na kazi gani, nikagundua anacheza kama semi winga. Simba ikawa kwenye transition ya 2-3-5, huku pembeni Rashidi Juma akicheza mzani sawa na Shabalala kuwavuta Vita mchezoni. Mchezo wa hatari Space Exploration. Bibi yule Wamboka Manyema alinitazama tena ile safari hii kwa tabasamu, alisema sasa tunaenda kuiona Simba ya mwaka 1975 pale dimba la Independent Lusaka. Nilizidi kumwelewa Simba Barcelona, wakaanza kuhesabu pasi Sunderland Bijo wanataka Haruna na mpira Chama na akili, kisha Rashidi na kasi kama Thuen Ali. Kwenye ukuta wa Erasto Donyoni kama George Magere Masatu na Pasco Wawa kama Fikiri Magoso, ndipo hapo nilishuhudia Zero Jogo Bonito, falsafa ya Simba ya soka tamu. Jukwaa la Mohamed Dewji anavuta uradi, mashabiki juu juu, Jonas Mkude na mashabiki wanaliamsha sana, watu wamevua mashati. Niyonzima anapiga pasi huku anamfundisha Chama wapi pakukaa. Wametawala Golden Square, mpira mmoja mrefu kutoka mikononi mwa Manula kwake Haruna pembeni, anagonga Gashlat pass kwa Boko anayesogea pembeni haraka sana na Haruna na Chama ndani ya box. Boko analeta pasi kisha Haruna anafanya dump play, anaupisha mpira. Dakika 89, Chama one touch, Chama second touch, far post goal. Kilichobaki ni historia, siku nyingine na comeback nyingine tena. Alliance Simba Barcelona, tukishuhudia moja kati ya historia ya kipekee pia ikimweka kwenye ramani kubwa sana Cleotus Chota Chama kwa ule uwezekano mkubwa wa kuviona na fahamu kuhusiana na hali halisi ya kile kilichokuwa kinaendelea, lakini mwana wao mmoja kati yale yakiendelea, kila mtu angeweza kukuambia cha kwake, lakini Chama huyu na ingekuwa ni Baraka Mpenja na kipaza chake cha Azam TV kwenye Obi Van akijiandaa kutangaza dakika zingine 30 mtanange ule Haji Manara na pambano ama pamba zake mtoto wa Kariakoo pale VIP anawaza atoke vipi kwenye media wakichomolewa. Mashabiki wa Simba Mbagala, Kimara, Mbezi, Buza wameanza maandalizi ya kuondoka wakijua watoto wa Zambia wanaweza pia kuharibu shughuli ya kuingia makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ila kichwani mwa Cleotus Chota Chama alikuwa na akili yake. Akishamaliza mechi kichwani mwake ilitokea yale maajabu ya 88 Wonders yalianzisha move ya hatari Hassan Dilunga, kisha akipokezana pasi kwa back heel ndani ya box, nyavu zinatikisika. Alitibua kiu ya miaka 15 ya Simba kutoka kuingia hatua ya makundi. Simba na Nkana pale Taifa kwanza alipiga bao la kwanza, la pili pre-assist mpaka bao la mwenyewe. Aliwatoa wagonjwa wa soka ICU, aliwapa pumzi wana Simba walioanza kuingiwa na homa. Na kumbuka Mpenja na sauti yake, macho yako yanaona kama mimi. Jioni ya Machi 16 mwaka 2019, kigiza cha watoto kurudi nyumbani, mnyama mkali mwituni, uwanja wa Simba, uwanjani Simba dhidi ya AS Vita.
Ule mtanange ukiingia katika robo finali ya 1-1 mpaka dakika 88, kila mtu anajua Simba safari imeisha. Ajabu na Simba hawakutoka uwanjani mpaka wale wabuza. Kila shabiki hakuwa tayari kuwaacha wanaume 11 pambane peke yao, kama kufa acha kufa wote. Mo Dewji anavuta uradi, VIP Uchebu napiga sabu ya kujilipua na vua mchezo ndani ya mtoto wa Kigoma Rashidi Juma, kushoto ni Onzima Rwanda na Chama wanapoa free flow, wanatembea mno. Simba wanafunga namna ya kumkubali na kumkumbuka sana Aishi Salum Manula. Mipira ya haraka kwake Haruna Azima na Fadhili Niyonzima na uchapa kwa Boko. Chama na alishafika ndani ya box, pasi inaletwa Haruna anaivuka. Chama one touch perfection second upper post, yule kule pembeni kwenye kibendera. Chama mjukuu wa Kenneth Kaunda, the 8-8 and 9 and 8-9 legend anawapeleka Simba robo finali CAF. Alikuwa kiungo hatari, alikuwa mtu wa matukio hatari dakika ya majeruhi. Simba kubwa positioning, na kulikuwepo wakati mashabiki wanatolewa ICU ya soka wakiwa na madrip mkononi. Nilikuwepo wakati Dr. Cleotus Chota Chama Mwamba Lusaka akigawa huduma. Asante kwa kumbukumbu maestro, shukrani sana Junior JR kwa hii kumbukumbu tamu na nzuri maridhawa ya kutukumbusha nyuma kidogo, ikiwa ni kipindi hichi ambacho tahadhari dhidi ya virusi vya korona inaendelea kutolewa kila mahala kwa namna ya kuweza kujikinga na watu wetu kuendelea kubakia salama na kuona namna gani pia kurejesha watu katika kumbukumbu za kuona tunabaki salama katika gonjwa hili ambalo nalo pia tunaamini kiimani litapita. Mimi nawe tuungane tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali, huku ukihakikisha unafuatilia taarifa hizi mbalimbali, huku ukichukua tahadhari dhidi ya COVID-19 ambayo kwa ulimwengu mzima imekuwa tishio, kwetu Tanzania pia imekuwa tishio, licha ya kwamba tunaambiwa tusitishane, tuendelee kupambana, kuchukua tahadhari na kufanya kazi. Baadaye tena kupitia Dream Online TV, acha maoni yako. Nalikumbuka lipi kuhusiana na Cleotus Chota Chama?